Kibenge TV.
Kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, katika kipindi chako hichi kipendelevu ambacho hichi kinakuletea masuala ya nchi yako ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaogusia kote kote. London Mshalangu wa Israel ndo langu jina, huku kwa siku ya leo na kujia na mwaliko wangu Mwami Wenjuki Fuliru. Kwa hiyo katika hili tutakwenda kuchambua masuala mengi sana yahusuyo hili na lile. Karibu Mwami Wenjuki, na hujambo?
Asante sana bwana journaliste, sijambo.
Ya, naam, kwa siku ya leo tena kunako Kibenge TV ya kwanza, bila kuponda muda wetu, tunatamani kuweza kuhojiana nao kuhusiana na masuala mazima ya infiltration ya hawa Warundi ambao inasemekana kwamba wamekwenda kuingia hapa nchini. Labda kwa upande wako unaweza ukatueleza ni kwa nini hawa watu wamekwenda kuingia nchini?
Bwana journaliste, sisi kama wanotable wa groupement ya Kigoma, kwa sababu ni groupement ambayo iko touché, ambako kunaonekana vita, tumeamka siku moja tu tukakuja kusikia ya kwamba kuna watu wanapanda, tukainforme serikali, wakafanya siku 3 wako Kahanda.
Naam. Naam.
Walipokaa Kahanda siku 3, siku ya 4 walitokezea Lemera mchana kwa upe, na kila mtu aliwaona, wanajeshi waliona, video zipo, mafoto zipo. Wakapanda wakaelekea kwenye Haut Plateau.
Naam.
Kisha siku 3 tukasikia wanaanza mapambano, lakini tetezi zikaja zikaonekana kusema kwamba wale ni wanajeshi wa Burundi, wengine wakasema ni Mbonerakure, lakini wakiwa coalisés na Gumino Twirwaneho ambayo inaongozwa na Namsaraba comme commandant opérationnel. Bwana journaliste, huyo Namsaraba ni nani? Huyo Namsaraba ni chef wa Gumino ambaye aliasi serikali, maana Gumino iliwahi kujirendre ku serikali, lakini yeye akabaki kule, bwana journaliste. Kisha siku 3 wanapanda, vita kaanza. Ndo tetezi zilikuja kwamba wanaenda kutafuta Red Tabara. Tukajiuliza hivi bwana journaliste ya kwamba ambako wanaenda pigana Kitoga hakuna Red Tabara. Red Tabara wanajua mahali walipowaacha,
Naam.
ambako kuna kambi kubwa ya Red Tabara na inaonekana usiku na mchana, kila mtu anaviona waziwazi, lakini waliwapeleka kule, labda kuna lengo fulani ambalo lilituma watawapeleka kule bwana journalist.
Kabla sija kukata kauli, nahisi kwamba kwa wao kuweza kuingia hapa nchini walipitia kwenye boda za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa wewe unaifikiria kwamba serikali inaweza ikaruhusu watu wabaya kuingia nchini? Yawezekana wana malengo mazuri kwa hapa
Bwana journalist, hawana malengo mazuri na hawakupitia kwenye boda ya nchi, walipita kichorochoro. Kwa nini nakwambia kwamba hawana malengo mazuri? Gumino, Twirwaneho, Android, Mouvement Terroriste, hao ndo wanaua wanajeshi Kamombo, ndo walimuua kina Colonel Yaounde.
Yaounde.
Sasa kitu kinachotushangaza bwana journaliste ni kuona ya kwamba jeshi la nchi fulani linaweza kuingia nchini mwetu na linakuja kukamata wale waasi wa ile serikali, ndio wanawapeleka waende kuwaonyesha mahali wataenda. Ina maana jeshi la Burundi lina collaborate na Wagumino na Twirwaneho.
Tulaumu basi serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa hilo, kwa sababu tayari mpaka wewe ambaye ni notable umeshakuwa na information zote, yani serikali nayo imeshajua habari zote zinazojiri. Kwa nini hawajafanya lolote kwa ajili ya kuweza kudhibiti hichi kitu?
Bwana journaliste, ya serikali tumeshaambia, arme tumeshaambia, hata Kinshasa wanajua hili, maana mafoto zipo kila kitu. Sisi hatukukuwa na shida kubwa kuona ya kwamba jeshi la Burundi litaingia kuja kutafuta waasi wao ambao Red Tabara waliotaka kupindua serikali ya Burundi 2015. Ndio hao walikuja huku bwana journalist. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Walipokuja huku walio wapokea ni hao hawa Watusi wa Nyarwanda ndio waliwapokea. Waliwapokea Kitavugambegere, waliwapokea Kiriama, waliwapokea Kahololo, waliwapokea Malimba. Na huko huko ndio wana ngome zao kubwa. Walikaa nao tangu 2015 mpaka 2018 bwana journalist. Waliatake Masango miezi 8, kila siku wako nakuja kuatake Masango wakiwa coalisés.
Ninyi hizo habari mnazijua.
Lakini
Sasa kwa nini mlikuwa mjafanya uamuzi wote nyinyi kama raia? Mlikuwa tayari mnajua habari, ila hamkwenda kufanya kuwa denoncer kwenye serikali.
Bwana journalist, tumesha dénoncer, tumeshasema kila kitu na serikali inajua na wanapita mchana kweupe. Wakati wakivuka hapa ina maana nani? Jeshi huwa halina macho. Jeshi ndo lina upelelezi kila kitu, lakini tunajua ya kwamba hii deal ni serikali inaijua, lakini sisi tunachohofia ni hiki, bwana journaliste, massacre ambayo itafanyika kule Haut Plateau, nani atakuwa répondant wa ile massacre? Itakuwa ni jeshi la Burundi au ni Mbonerakure au ni Red Tabara au itakuwa ni Gumino Twirwaneho au itakuwa ni serikali ya Kongo? Ndio tunachohofia, kwa sababu kule wanaanza choma manyumba za watu. Red Tabara haina nyumba, bwana journalist. Kwa sababu kule wanaanza choma mihindi, wanaanza choma chakula. Red Tabara haijalima kule, bwana journalist, kwa sababu wanaanza iba hata na ng'ombe, wanaanza uua watu, waliua watu 60 kule, bwana journalist. Kuna wazee ambao walikuwa ndani ya nyumba, ni wazee wa Kongo, wana miaka 90, walichomewa ndani ya nyumba. Hiyo yote ni massacre iko nafanyika kule juu, bwana journalist. Sasa hatujui nani atakuwa répondant wa ile massacre.
Sasa
Ndio maana tunasema hivi, bwana journaliste, tuambie serikali, tuambie ndugu zetu wa Burundi, wale ni ndugu zetu ambao tuko mpakani, ambao ni wajirani wema.
ndio
Sisi hatutawahi kwenda Burundi kwenda kuchokoza. Sisi ni wa autochtone wa chefferie hii ya Bafuliru. Sisi ndio wa autochtone wa hii chefferie. Sasa tunashangaa kuona kwamba government ya Burundi au ile Mbonerakure wanaanza kuvuka waende kukamata wale maadui zetu ndio wawalete ndani ya chefferie yetu. Wao tutaweza kubali hilo?
yawezekana hii labda ni kuwasaidia kwa sababu mmeshindwa kuwakamata nyinyi, basi wanakwenda kwa upande wenu kuwasaidia.
Sisi hawajawahi kuja kutuambia kwamba tushirikiane. Hawajawahi kutuambia, lakini wameondoka wakaenda wanajua ya kwamba wote wanajua, Burundi mzima wanajua kwamba sisi Wafuliru, Wabembe, Wanyindu huwa hatupatani na hao wajamaa, lakini ndio wameenda kuwachukua wanawaleta ya kwamba wawapeleke Haut Plateau ambako sisi ndio tunamiliki, bwana journalist.
Tukikumbuka operation Kimia de kupiganisha wa FDLR, ilibidi kuchukua wa askari wa Kinyarwanda kuja kupigana na wa FDLR na kuweza kuwadhibiti, na kwa sasa FDLR imezima. Labda huu ni msaada tosha, labda serikali unavyoishtumu pengine ilifikiria kuhusu hilo jambo.
Sisi tungepata furaha kuona ya kwamba kutakuwa opération conjointe ambayo jeshi la Burundi na jeshi la Kongo wanajichanga, ndo wanaondoka moja kwa moja kwenda kupiganisha wale waasi. Maana ni waasi ambao wako déclarés na nchi nyingine. Na kisha kufika kule, jeshi la taifa ndo linajua hawa ni raia wangu na hawa sio raia wangu. Msipige hapa, muache hapa, hizi nyumba msichome. Nyumba nazo zina shida gani? Za raia ambazo wamechoma. Watu wana massacre ovyo ovyo. Sasa wangelikuwa na jeshi la taifa, jeshi la taifa lingewaambia hapana, ngoja tuwapeleke kwenye adui yupo. Wanafika kwenye adui yupo, wanamuona ndo wanaanza kupambana naye. Wasipambane na raia. Maana wako wanapambana na auto defense ambao ni wa raia. Na auto defense wanasema kwa nini hawa wajamaa walikuja na hawa Wanyarwanda Watusi wanakuja na kina Namsaraba na Makanika, kwa nini waje na hao? Ina maana ni maadui. Na ngoja nikwambie bwana journalist ya kwamba tuna audio ambayo Mnyarwanda anasema yuko Kitoga, anasema kwamba waite wenzao wote waje kwa sababu wamesha conquérir.
Audio nayo. Naam.
Yaani jeshi la Burundi wanalitumia au Mbonerakure wanazitumia kama vile ngao yao ili kuconquérir nafasi. Na ukumbuke ya kwamba tuna dossier ya Empire Hima ambayo sisi tuko tunaipiganisha, na tuna dossier ya balkanisation ambayo sisi tuko tunaigombanisha mpaka sasa hivi, bwana journalist.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyozidi kututazama mahali kote pale ulipo na comment yako, hebu weka kunako sehemu ya comment hapo, tutakuja tutasoma kwa kipindi kijacho. Lakini katika hizi kidogo, bwana Mwami Wenjuki, tukirudi katika masuala mazima ya hii ukosefu wa usalama hapa kwetu inazidi kusababishwa na vitu vingi. Tukitaja hapo siku za nyuma tulishuhudia masasi yamepigwa Uvira, watu hakuna kusinzia usiku mzima. Hadi jana tena, jana usiku, jana siku ya Ijumaa kuamkia leo mida ya masaa 5 hivi dakika 2 imesikia tena milio ya marisasi. Katika hili imesemekana kuwa kiongozi wa Majimaji Makanaki ametoka kwenye ngome yake kuja kushambulia jeshi la taifa. Usijui wewe katika tetezi unaweza kuliongeleaje hili swala?
Bwana journalist, sisi ilikuwa jioni tukaanza sikia tu masasi inaanza kulia, tukasikia wanajeshi wetu wamepanda huko juu, labda kuna wezi wa ng'ombe. Bo, hatujawahi sikia mtu ambaye ilalamika kwamba ile siku kulikuwa wezi. Bo, ile ni mambo ambayo jeshi letu linayafanya na wao ndio wana ujuzi mkubwa. Mpaka hii leo hatujui kinachoendelea. Hata na mimi usiku nisikia masasi kilia, lakini mpaka hii leo Hatukutangaziwa ya kwamba palikuwa operation au nini, lakini kuna watu kadhaa walisema kwamba labda wanajeshi walishtuka usiku, bwana journalist.
Kwa hiyo unataka kusema kuwa huna ukweli wote katika hili, kana kwamba ninyi ni watu ambao ni manotable ambao mna ujuzi sana katika ya mambo, katika masuala ya mambo ya masasi yanavyokuwa yanalia, mnakuwa mnajua viini hasa. Katika hili tumefuatilia redio ya kimataifa Channel Africa ikizungumza na Kanali Makanaki ambaye tutakwenda tena kusikia audio yake kwenye kipindi hichi ili watazamaji waweze kusikiliza kipi alichokiongea. Sijui wewe baada ya kuweza kusikia kipindi hicho alichokifanya na Channel Africa umeelewa kitu gani?
Bwana journalist, hata na mimi pia nimesikia, lakini ye mwenyewe amesema na umesikia jinsi alivyosema. Mimi sina comment pale ya kuongeza kwa ajili ya ile, bwana journalist.
Sasa turudi katika hili, kwa nini mnazidi labda kwani nyinyi mnazidi, ninyi kama Wafuliru niseme Wabembe, Warega, mnazidi kukataa kwamba hapa hakuna Munyamulenge. Wo hapa hakuna Munyamulenge, wote ni Wanyarwanda. Kwa nini mzidi kukomelea katika hili swala kusema kwamba wale ni Wanyarwanda sio Wanyamulenge, wakati tayari wana uraia? Ukienda katika katiba ya nchi, mtu aliyekuja kabla ya independence tayari ana uraia wa nchi. Sasa kwa nini mnazidi kukomelea hapa?
Bwana journalist, nafikiri hapo unanifikisha kwenye matiere yangu ambayo huwa ninaizungumzia vizuri.
Kabisa, karibu.
Mlenge ni mlima wa Mfuliru. Nawaza tulikwenda na Kibenge kule, waliona kila kitu, wakaona ya kwamba Mlenge hakuna hata Mnyarwanda anayeishi pale Mtusi, hakuna hata mmoja. Mlenge kunaishi Wafuliru, kunaishi na Wambote ambao wanaishi pale. Ndio maana huwa tunasema ya kwamba Mnyamlenge ni mtu wa Mlenge ambaye anaishi Mlenge kwa leo, ni Mfuliru na Mbote ndio wenye Mlenge. Lakini hawa nyinyi mnaowaita Wanyamlenge ni Wanyarwanda Watusi. Tangu zamani, tangu zamani, tangu enzi za babu zetu waliwaita ni Wanyarwanda. Sisi tulikomaa tukiwaita Wanyarwanda, bwana journalist. Na isitoshe hapa Mseptansis ndo Gisaro aliwaambia wageuze.
Gisaro ndo nani huyo?
Gisaro alikuwa ni zamani walikuwa wanawaita wa commissaire du peuple kama député kwa leo. Akawaambia wageuze lile jina. Kwa nini wageuze lile jina, bwana journalist?
Ni Kibenge TV.
Wakati Mobutu aliwapatia nationalité, bwana journalist, ilikuwa ni wakati ya Zaire aliwapa nationalité, c'est-à-dire hawakukuwaka nayo.
Naam.
Eske kuna ingine kabila ishawahi pewa nationalité humu Mkongo? Na ilifika tena période waliwanyang'anya ile nationalité, bwana journalist. Ngoja sasa nitue kwenye swali lako liuliza juu ya nationalité.
Ndio.
Constitution ya Congo inasema kwenye article 10, Mkongomani ni yule ambaye anapatikana kwenye ethnie au tribu ambayo ilipatikana humu nchini Kongo avant indépendance. Na kabla hatujapata uhuru, hiyo kabila ilikuwa imeshapatikana na ilikuwa ni umati wa watu. Tunakubali hapo Wanyarwanda walikuwa washakuwa humu ndani, ilikuwa ni umati wa watu, lakini walikuwa wanaitwa wanani? Wanyarwanda. Kutoka wapi? Rwanda. Unasikia bwana journalist? Isitoshe ukienda kwenye pointi yake ya pili nasema hivi, Mkongomani haishi pale. Inaendelea kusema hivi, Mkongomani ni yule ambaye wakati ya Conférence de Berlin alileta udongo ambayo ilifanya kuwa Kongo. Donc na wao ile ethnie, ile tribu ilileta udongo ambao iliconstituer hii Kongo na ikawa Kongo. Sasa uwaulize udongo wao uko wapi? Ushawahi kuwauliza vile? C'est-à-dire hawako Wakongomani d'origine, wako Wakongomani d'acquisition labda, lakini kusema ya kwamba wako Wakongomani d'origine hawana udongo humu nchini Kongo. Na wakati ya indépendance hawakukuwa wanaitwa Wanyamlenge, walikuwa wanaitwa Wanyarwanda. Wangekubali ya kwamba sisi ni Wanyarwanda, hapo tutawaitikia kwamba wakati ya indépendance mlikuwepo, lakini Wanyamlenge hawakukuwepo. Na Mlenge ni mlima wa Mfuliru, hakuna kabila ambalo lina jina la mlima, bwana journalist.
Naam, kikubwa ni kwamba umekwenda kuwafasiria watazamaji wetu katika hilo. Pia tukiendelea katika haya haya masuala tulionayo leo, kama tulivyokuwa tumeposti kipindi chetu cha mwanzo. Sasa katika zile comments tumekwenda kusoma comment ya mtazamaji wetu mmoja, amesema kwamba ninyi mnalalamika kwamba mmeuliwa kamanda wenu Yaounde, lakini mbona nyinyi mmekwenda kumuua Kaminzobe, lakini wao hawakulalamika. Ona aliongeleaje hili?
Kuhusu swala la Kavinzobe ambaye ameuliwa Lweba, bwana journaliste, alianguka kwenye mtego wa raia ambao walikuwa na hasira nyingi, kwa sababu kule kule ile periode, kwa hiyo hiyo siku kulikuwa kumeuliwa watu 5 na wengine 7 wakaumia, na walikuwa bado maiti wanazo, bwana journalist. Sasa alianguka kwenye mtego wa nini? Wa raia wakiwa na hasira kali.
Naam, ndio.
Sasa hiyo haina shida, nani atamuuliza? Ilikuwa ni raia ambayo ilikuwa na colère, donc ilikuwa ni soulèvement populaire ya raia, bwana journalist. Kwa hiyo hawawezi kututakisia yule.
Naam.
Asante.
Hivi katika hili unahisi kwamba hii chuki ambayo inazidi kuwepo kati ya hao mnaowaita Wanyarwanda na nyinyi mnaojiita wenye mlima wenu wa Mlenge kama Wafuliru, mnahisi kwamba hii chuki inazidi kuchochewa na kitu gani? Nini hasa kinachozidi kusababisha chuki hii?
Bwana journaliste, chuki kwanza ilianza wakati Wanyarwanda waligeuka mnonansis, wakaanza kutuua. Walifanya massacre, walizika watu wakiwa wazima. Mwami wa Banyindu walimzika na familia yake aneta viva, wanachimba wanazika na watoto na bibi na mume, mtu yuko mzima mzima. Bwana journaliste, ushakaisikia hiyo? Walichana watu, walifanya mamasakre, kama tukisema masakre ya hapa Kakungwe, tukisema masakre ya Makobola, tukisema masakre ya Katogota, tukisema mamasakre, tuna maforce commune za mingi ambazo walifanya. Hiyo ndio inaleta chuki, kwa sababu walitaka kugeuza hii nchi yetu iwe ya kwao, wao watumiliki, waanze kututemea ndani ya kinywa, kwenda kutunyonyesha kwa wanawake ambao wameficha. Bwana journalist, hiyo na sisi ikatufanya tuchukie. Tulikaa muda mwingi sana tukiwa tumenyamaza, lakini sasa hivi tumechoka. Na ndio maana sasa tunaanza kusema waziwazi hata kwenye mitandao, bwana.
Kwa nini nyinyi Wakongomani ambao ni Wafuliru mzidi kuonea nyumbani kwenu? Kwa nini mtu ambaye mnamdai kwamba ametoka nje ya nchi ni mgeni awaonee nyinyi? Kumaanisha hata nyinyi hamna nguvu kweli?
Nguvu sisi tunazo. Unajua sisi Wafuliru ni peuple pacificateur ambao tunaishi na watu vizuri kama kawaida. Huwa hatutaki kujiona. Lakini wakati Mfuliru anaposema ngakutemi, maana yake hivyo atakukata. Pale pale atakukata. Ukisikia Mfuliru analapa ngakutemi, maana yake atakukata. Ndio maana tunawaonyesha sasa. Maana tuliwaambia kwamba tutapigana na nyinyi hadi kizazi cha mwisho. Na ndio maana tunasimama. Kwa leo wanaanza lalamika Bishambuke, wanalalamika sijui Maimai, wanalalamika nini. Lakini tumeshasimama, tumechoka. Miaka 30 na 30 hii tangu na sisi mpaka hii tuko tunanyanyasiwa na hao wajangili.
Mbona Gumino Gumino anazidi kuwadhibiti?
Gumino haitudhibiti, hakuna sehemu Gumino inadhibiti ambako sisi wa autochtone tunadhibiti, bwana journaliste. Gumino iko tu fasi kwenye kuko labda jeshi la taifa, tukisema kama vile Namara, tukisema vile nani huko Minembwe. Na isitoshe bwana journaliste, ni kuambia kwamba Sematama alifika Minembwe juzi akafanya mkutano mkubwa na akarekrite wa vijana wa Kinyarwanda Watusi kuingia ndani ya arme. Na hivi wanajiandaa kupiga Minembwe, wapige Mirimba, wapige Lulenge na wapige vile vile Mibunda. Hiyo ndio itakuwa operation ya Sematama. Operation ya Makanika itakuwa ni ya hapa Kamombo. Apige tena Kamombo, apige Mikalati, aje mpaka Bijombo, aingie mpaka Umgete, akuje mpaka huku Katanga ndo apige naye. Kisha huyu naye ambaye yuko nyuma ya mgongo wetu, huyu nani Nyamsaraba, naye apige ho plateau yote ya Masango, apige vile vile na Rurambo, lakini hawataweza bwana journalist. Sisi tuko nguvu bwana, sisi tuna nguvu na tuna imani na tuna uwezo, kwa sababu sisi ni wa autochtone na hakuna siku tutatoka mwa zile nyanza za juu.
Una imani gani kwa
Ndio wanavyojidanganya bwana journalist.
Naam, katika yote labda ambayo tumekwenda kuchonga na wewe katika kipindi cha leo, labda ulikuwa na ujumbe wote mkubwa ambao ulitamani kuweza kuagizia watazamaji wote wa Kibenge TV ambao wanaokutazama muda huu kunako TV hii, una lipi la kuweza kushare nao?
Bo, nilitaka kuambia wanamemba wetu wa Kibenge TV ya kwamba sisi kama wa autochtone wa territoire ya Uvira tunaambia ndugu zetu Warundi ni wajirani zetu, ni marafiki, labda tumeoeana ya kwamba hauwezi kuja kwa mwenzako uje na adui yake. Hilo tunaipinga katukatu. Kama wanaona resistance iko ni kwa sababu sisi wa autochtone tumeshasimama na tunasema ya kwamba ni lazima nani wenzetu wa Burundi warudilie kwenye lengo. Hawatakuja nyumbani kwetu waje na adui yetu ya kwamba wanakuja kutafuta sijui adui wao. Kwanza wajitenge na yule adui wao, ule adui wetu.
Yaani ni Gumino Twirwaneho. Wajitenge kwanza na yeye. Kisha kujitenga na yeye ndo wakae chini wafikirie tutafanya namna gani ili amani ipatikane.
Sasa Warundi wakija kujichanga na hao adui zenu, afu wakaja kwa labda wakija kwa lengo la kuweza kujichanga waweze kuwapiganisha, mtafanyaje?
Na sisi tutarepondre kwa sababu yule adui yetu kwa leo amewadanganya, anawaelekeza mpaka kule juu nyanza za juu, tukiona kama vile Kitoga ya kwamba hapa ndo kuna maadui zao, ijapokuwa hawapo. Wanaanza kuua watu, wanaanza kumasakria watu. Ile ndo hatutanyamazia bwana journaliste, ni lazima tusimame na sisi tupigane, tuonyeshe kwamba na tuna nguvu. Mtu hawezi kuja kukuuia ndani ya nyumba yako bwana journaliste kisha unyamaze, akuuie watoto, apore mali, afanye nini kisha unyamaze? Hapana. Ni lazima na wewe utajidefendre kama mwanaume. Na wazo wameshaona ya kwamba na sisi tuko wanaume na tupo imara na hatutatoka katukatu wala hatutakimbia. Ni lazima tutahakikisha tunafanya kazi bwana journalist.
Haya, nadhani ulikuwa bado na kauli la mwisho.
Kauli la mwisho ndo hilo kusema kwamba wajipange vizuri, adui wao hakuna ambaye anawakataza kuja kukamata adui wao. Waje vizuri vizuri na waje na serikali vizuri vizuri na waje na watu ambao watawaonyesha kwamba hawa ndo watu wenu, lakini hii ni raia. Lakini wakija na yule adui na Msaraba, Gumino, Twirwaneho, Android, wale wote ni wadui wa serikali na ni wadui wetu. Kwa nini sasa watakuja nao bwana journalist? Kwa hiyo tunaomba ya kwamba wajipange vizuri, lakini wakija na yule yule adui na sisi tupo tayari. Lazima tutapambana nao bwana journalist. Asante sana.
Naam, tunakushukuru sana.
Tunashukuru pia.
Nashukuru kwako mtazamaji mpenzi ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi ambacho kilikuwa kikujia kunako television yako uipendayo sana, television kubwa sana Kibenge TV, pamoja na mimi mtangazaji wako wa kipindi hichi London Mushalangwa Israel, ambaye nakuomba kuambatana pamoja nami kwa kipindi kijacho, lakini usisahau kuweza kusubscribe na kuweza kushare kwa watu wengine ili mradi kuwajuza yanayojiri nchini. Kwaherini. Ni Kibenge TV.